Mje vipenzi vyangu, mje mje mje, kumekucha. Kumekucha, unaambiwa hatari, eh? Nimeupata wa moto na mimi nawaletea vipenzi vyangu. Nakwambia hatari, mambo ni moto, dunia hii jamani inaenda spidi, kai na waida dala za Mbagala. Ah, hapana kwa kweli. Haya, msisahau subscribe, kulike, kushare na kucomment. Haya jamani, mna habari gani huko eh? Mna habari gani? Mna habari gani ndugu zangu? Mmeiona shepu hiyo? Hmm? Mmeiona shepu? Shepu, shepu, mmeiona eh? Mwendo wa sajari tu eh? Mwendo wa sajari, mwendo wa kujiongeza shepu mama, mwendo wa nani kuongeza minyama mama, hatari. Sijui hata wanachokitafuta nini jamani. Wangejua dunia yenyewe basi ilivyofika mwisho inaisha, lakini wao wanahangaika eh? Watu wazima namba zimetembea hizo kilomita, lakini wanahangaika, wanataka kujifananisha na watoto wadogo, wanataka wawe kama jamani, jamani. Yaani laiti kama wangejua dunia inaenda spidi hii imeisha, wasingefanya ujinga huu wanaofanya. Haya, mmeona minyama hiyo jamani, hiyo minyama ya Aunty Ezekiel. Anti kaona haka kwa sababu gani? Nikaongeze shepu. Anti kaenda kaongeza shepu, lakini katika kuongeza shepu wa kuongeza kama vile mwenyewe alivyokuwa amekusudia, inavyosemekana kuna shoga yake kauleta ubuyu. Hakuongeza kama vile inavyokusudia, ndio maana haikukaa vizuri. Kwa hiyo ili ipate kuonekana kidogo, ndo huwa anajazia na hicho kinini kigodoro. Kwa hiyo hapo ana shepu, lakini mwenyewe analalamika, anasema kwamba alivyotaka haikuwa kama hivyo. Kwa hiyo anafanyaje? Anaongezea na nini na kigodoro. Kwa hiyo ndo maana imekaa vibaya. Sasa mimi namshauri bora hivyo hivyo ambavyo alivyoongezwa, alivyoona, japo haikuongezeka kama yeye anavyotaka, angekuwa anavaa tu na nguo zake hivyo hivyo. Lakini sasa iko kigodoro ambacho anakiongezea na kijazia ili shepu ipate kuwa na muonekano kama huo mnauona. Mimi naona ndo kama anaiharibu. Sababu si unaona tako limeinuka juu juu limekaaje, si nakwambia kama kigoda cha mganga. Yaani halieleweki tako limekaa juu juu, si limekaa vipi? Nyuma huku nakwambia ndo ukimwangalia. Yaani hata sijui ili tako tuilite tako la vipi. Tuliite tako la mwendo kasi, tuliite tako. Yaani hata sijui tunalihitaji tunalipa jina gani. Maana lilivyokaa limefanywa kama kwa chini huku kaa limepigwa bapa ba, afu limekuja limeinuka kwa juu huku pembeni, sijui ndo kimekaaje. Sasa tuelewe ndo hiyo shepu alivyomchonga au ndo iko kigodoro alichosema shoga yake kwamba anakivaa ili angalau ipate kuwa na muonekano. Eh? Na nini kwanza mnakitafutaga nini? Eh? Mnakitafuta nini? Eh? Haya ndo unaenda kuongeza shepu leo kwa mfano, papo umeongeza shepu leo, kesho umekufa, unaenda kumjibu nini Mungu wako? Hmm? Kwa hiyo alivyokuumba umeona sio, umeona tofauti, umeamua ukajifanyie surgery ujiongeze. Kingine nyepesi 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 nilizozipata kwa hizi shepu hizo, wakienda kufanya surgery wakiongeza zile alama za mshono ambao kwa sababu wanakuwa wanachanwa, wanaongezewa na niliu, alafu mafuta, alafu ndo wanashonwa. Kwa hiyo zile alama za mshono zinakuwa hazipotei. Kwa hapo akivua nguo, akivaa hivyo utaona mwanamke si ndo huyu ana shape. Mwambie akuvulie nguo. Eh. Mama, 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 ile alama ya mshono una mnayo.
Uwaga wazeki kwa sababu wanajitafutia wenyewe makansa, wanajitafutia magonjwa yasiokuwa na maana eh.
Una mnayo. Yaani unaweza ukahisi kama huyu mtu imekuwaje.
Yaani sasa mtu kwa mfano yani namna hiyo unaenda unaongeza mavitu ambayo ya ajabu mwilini.
Maana si kwa mishono hiyo wanaoipata, lakini wamo wanang'ang'ania, wanaekaeka, wanaviwanja, nakwambia haieleweki.
Huo mwili unakuwa mwili wa aina gani? Mara umepasua hapo, umefanya surgery hapo, umefanya surgery pale. Jamani, mnachokitafuta mtakipata, mnamfanya Mungu mjomba wenu, mtakuja mlia hadi mkojoe siku ya mwisho.
Laiti kama wangejitambua kwamba umri ukiwa umeenda kuna vitu wanatakiwa vipunguze, lakini wenzetu hawa ndo kwanza umri umeenda wao, kuna vitu bado hawavipunguze, ndo kwanza.
Hey, yani mtalia, mtagaragara hadi mtakojoa. Yaani ni bora hakuna.